Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Tuweke siasa kando kidogo. Kuna Wakenya zaidi ya watatu hivi wameweza kunitafuta wakiniuliza, je, Mr. Eagle Ezra, ile story ya Margret Nduta, yule Mkenya ambaye aliweza kupatikana na madawa ya kulevya katika taifa la Vietnam, imeweza kufika wapi? Kwa sababu kuamkia siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi ni wa Machi mwaka 2025, Wakenya waliamkia asubuhi sana kwenye kanda ambayo ilikuwa inasambazwa eti kwamba mwili wa Margret Nduta umewasilishwa nchini Kenya, aliweza kuuawa. Those are fake news, ladies and gentlemen. Trust me, trust me, kama kituo chako ambacho kinakupea news ambazo ni ukweli. Wacha kuokota news kutoka kwa vituo ambavyo vinakupea habari ambazo ni potovu. Ndio maana tuko hapa, wewe piga subscription tukupea updates. So hizo taarifa ambazo mliweza kuona eti kwamba Margret Nduta ameweza kufariki, those are fake news. Kumbuka kwamba baada ya zile taarifa kutolewa eti kwamba Margret Nduta alikuwa anaenda kunyongwa, serikali iliingilia kati ili kutaka kujua ukweli. Na nielewa, wakasimamishwa kule kunyongwa kwa Margret Nduta. Na in fact niliweza kuelezea kutoka kwa hichi kituo kwamba Kenya haina embassy upande wa Vietnam. Lakini kitu ambacho Kenya iliweza kufanya, waliweza kutuma wafanyakazi kutoka embassy ya Kenya ambayo iko Bangkok, Thailand, ili waende kunegotiate upande wa Vietnam. Na Vietnam ilisimamisha kunyongwa kwa Margret Nduta kwa muda, warudi mahakamani wasikilize kila kitu. So ladies and gentlemen, hizo taarifa ambazo mnasikia za kigushi, ambazo zinawatia woga, ambazo maybe zinawapotosha ni fake. And in fact, this is the latest update from the government. Korir Sing'oei, Principal Secretary wa Foreign and Affairs Ministry, amelazimika kuja kuzungumza kuhusu issue ya Margret Nduta siku ya Ijumaa mwendo wa saa 12:30 jioni tarehe 21 Machi mwaka 2025. So hizo news ambazo mmekuwa mkiona kuanzia siku ya Ijumaa asubuhi eti Margret Nduta amekufa, those are fake news. Korir Sing'oei akaja akasema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo, mwendo wa saa 12, hata nyinyi mnaona jioni, akasema please, please need to update that our team from Bangkok finally secured travel visas and made it to Ho Chi Minh prison in Vietnam, where Margret Nduta is presently, please underline presently held. So hayo mambo ambayo mnasikia eti ameweza mwili wake umefikishwa upande wa JKIA ni fake. Ni fake. Kaendelea kusema, we can confirm that while deeply distressed, Margaret is coping. Do you know what is the meaning of coping? Kuzoea. Margaret is coping and has been treated humanly. Though Margaret was not represented by counsel during trial, an appeal filed a few days ago will be heard soon. In the meantime, we continue to engage our Vietnamese counterparts on other options toward resolving this difficult matter. Kenyans are strongly advised not to get tempered or lured into any form of drug or human trafficking. It is an extremely dangerous and costly misadventure.
Mumesikia penye Korir Sing'oei, principal secretary wa serikali, amesema eti kwamba amefariki. Nikuelezee kwa Kiswahili, amesema kwamba anafurahishwa kwamba kikosi cha Kenya ambacho kinawakilisha Kenya kutoka Bangkok, Thailand, embassy ya Kenya, waliweza kupata visa wakafika upande wa Vietnam. In fact, waliweza kufika mpaka kwenye jela ambayo Margret Nduta amefungwa. Wakasema kwamba wamekwisha zungumza na yeye, anaonekana kwamba yuko na stress, lakini ameanza kuzoea maisha ya jela. Lakini hivi karibuni ameanza kukuwa treated, yani kuhudumiwa kama ameanza kuhudumiwa kama mwananchi. Unajua kipindi ambapo mahakama imeweza kuamua kwamba utaenda kunyongwa, wanaweza wakakuacha hata usipate chakula. Hata ikifika kipindi ambapo unapelekwa msalani ama unapaswa kuweza kuenda haja kubwa ama haja ndogo, hawataki kukushughulikia. Lakini unasikia serikali imesema kwamba she is being treated humanly, yani anakuwa served kama mtu yeyote tu, binadamu yeyote. Akasema kwamba kipindi ambapo mahakama iliweza kuamua kwamba Margret Nduta anyongwe, Nduta hakukuwa na wakili yeyote mahakamani na yeye wa kumtetea. So kumaanisha hakusikilizwa aweze kujieleza. And that is the reason as to why serikali iliweza kukata rufaa. Ndio maana niko hapa niweze kuwafunza. Wacha kusikiliza hivi vituo vingine ambavyo vinawapotosha. Na serikali ikasema kwamba hivi karibuni Margret Nduta atasikilizwa, endapo ndio atapatikana kwamba yuko na makosa, okay, hatua zingine zitaweza zikachukuliwa. Endapo itapatikana kwamba Margaret hana makosa, atarudishwa nchini Kenya, alafu njia mwafaka zianze kufuatwa. Wale ambao walikuwa wamempea madawa na wao wachukuliwa hatua. Kuna yule mjamaa mwenye anaitwa John mwenye alikuwa amempea madawa aweze kusambaza, yule ndiye anapaswa kuweza kuchukuliwa hatua, wapenzi watazamaji. Serikali ikamalizia hivi kuwaonya, na hata mimi Mr. Eagle Ezra, sio eti kwamba ninamtetea Margret Nduta, sio eti kwamba yeye ni Angel Gabriel, hapana, lazima asikilizwe. Ikipatikana alikuwa na madawa ni sawa, achukuliwe hatua, lakini akipatikana hana makosa arudishwe. Kumbuka kwamba hakusikilizwa, there was no fair hearing. Tukimalizia, tafadhali Wakenya wenzangu, ninajua kwamba serikali ambayo iko mamlakani haijaweza kuwapea vijana kazi. Ninajua kwamba serikali ambayo iko mamlakani iliweza kuwadanganya Wakenya kwamba itawapea kazi, haijaweza kupeana. Hata kana kazi imekosekana, wapenzi watazamaji, tafadhali usije ukajiingiza kwenye biashara za kusafirisha madawa ya kulevya ama viungo vya mwili vya binadamu kuelekea nchi za nje. Ukifika pale, hapo si Kenya, unajua penye utakuwa umefika, utanyongwa bure. Na mimi ninaomba serikali iweze kupitisha sheria, Mkenya mwenye atapatikana anauza madawa, njia mwafaka zifuatwe, afunguliwe mashtaka ili tumalize uuzaji wa madawa ya kulevya nchini Kenya pamoja na rubaa za kimataifa. JKIA, wale wahudumu wa pale wamezembea, wanaruhusu madawa yanapita na kuingia. So those are corruption cases. Sijui kama hii serikali itasolve, lakini mimi kuja hapa nilikuwa nawaeleza kwamba Margret Nduta rufaa iliweza kukatwa na serikali, atasikilizwa. In fact, timu ya Kenya imeweza kuwasili upande wa wapi? Vietnam. Nimewaeleza wanazidi kuzungumza na serikali ya Vietnam ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaafikia jawabu la mwisho. So tusubiri tupate update ya mwisho. Endapo Margret Nduta atapitishiwa mambo ambayo Vietnam ilikuwa imesema kwamba watamumaliza, nitawaeleza. Lakini endapo watamwachilia vile vile, nitawaeleza.
So don't consume any fake news. Hichi ndicho kituo chako ambacho unapaswa kuweza kuamini kikupee update za kikweli. See you in the next video.